SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Asante kwa kuendelea kuenjoy stories zote mob kutokea kwetu na asante kwa kuendelea kutuchagua. Mimi hapa naitwa Danzo, mshikaji ambaye anahakikisha unakuwa updated, that's why wananiita Mr. Updater. So point ya msingi. Point ya msingi inapatikana kwenye area code +255, whereby tunakutana pale pale WCB Wasafi. CEO Diamond Platnumz akiwa nchini Uingereza amefanikiwa kushinda tuzo ya Philanthropic Endeavor Community Action Awards kutokea kwenye tuzo za BOA Awards nchini Uingereza. Diamond Platnumz ameshinda tuzo hiyo kutokana na mchango wake kwenye jamii, kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo anayafanya yenye mafanikio kwenye jamii yake. Ukipitia kwenye page tofauti tofauti sasa hivi utakuwa ukiona picha tofauti tofauti za Diamond akiwa kwenye furaha na mastaa tofauti tofauti kutokea nje ya nchi. Furaha hiyo inatokana na baada ya kupokea tuzo, ikiwa ni tuzo ya heshima, tuzo ambazo huwa zinatolewa kwa watu maarufu na mashuhuri ambao ni wasanii, wana michezo, viongozi ambao wanakuwa wamefanya maendeleo makubwa hasa kwenye nyanja za muziki, elimu, michezo pamoja na burudani na kusaidia jamii yake. So hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kuchukua tena tuzo hiyo hapo na kuirudisha nyumbani. Hizo ni baadhi ya videos pamoja na picha zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akichukua tuzo hiyo hapo, na hiyo ni speech yake kwa ufupi kidogo baada ya kuchukua tuzo hiyo hapo. Mimi ni Danzo, update yako kila siku, nimeko update now time big thing. Kuendelea kuzienjoy stories zote, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, na kwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago and Twitter tunatumia SamMisago. I'm out for now.
To change the mindset of a lot of musicians back home. Because I remember when I started my music career, they never used to take musicians serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something. So when I get into the music, I say like, I want to change that perspective. I want through my career to be very positive through music, to empower the youth. I never wanted to wait for the politicians to change my country. I wanted to use my influence to make sure that I create a better future for my continent. And that's what I've been doing. Started my record label like 3 years back. And when God gives you opportunity, you need to use it in a very positive way. Because if you empower and give more to society, that's how you can get more blessed. If you want to be selfish, there's no way you can be more blessed. So I think we need to have that message for tonight. And I'm trying my level best to use my music in a very positive
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.